Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Sasa zifahamu takwimu za Feisal Toto lakini pia na Mukoko Tonombe kwenye mchezo wa jana mara baada ya YANGA kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Feisal Salum Toto ametoa pasi jumla ya 29 huku pia Mukoko Tonombe yeye ametoa pasi jumla ya 36. Wanatofautiana pasi kadhaa hapo kama unavyoona ni zaidi ya pasi 7. Feisal Salum ameachia pasi 29, Mukoko Tonombe ameachia pasi 36. Lakini pia pasi zilizofika ni 25 kwa Feisal Salum, lakini pia kwa Mukoko Tonombe pasi zilizofika ni 27. Lakini pia pasi ambazo hazikufika kwa Feisal Salum ni pasi 4, kwa Mukoko Tonombe pasi ambazo hazikufika ni pasi 9. Huku pia mashuti ya Feisal Salum yalikuwa ni mawili, lakini pia mashuti ya Mukoko Tonombe ilikuwa ni shuti moja. Kupokonya mipira ilikuwa ni 6 kwa Feisal Salum, lakini pia kupokonya mipira kwa Mukoko Tonombe ilikuwa ni 4, ilikuwa ni minne mipira ambayo alipokonya. Pia kukokota mipira kwa Feisal Salum alikokota mipira 4, huku pia Mukoko Tonombe yeye alikokota mipira 5. Kwa takwimu za haraka haraka ni kwamba Mukoko Tonombe alikuwa na performance nzuri kuliko Feisal Salum Toto. Sina mengi sana ila nataka nikuhakikishie kuwa kuna tofauti kubwa kati ya Feitoto na Feisal Salum. Feitoto alicheza enzi zile za Zaela, sijui kama unakumbuka, nadhani alipata sio chini ya kadi 10 za njano. Halafu kuna Feisal Salum ambaye Amnike alituelezea habari zake. Bahati nzuri katika muda ambao tunamhitaji Feisal Salum ni huu, hasa ukizingatia maendeleo ya kipaji chake. Nimesema sina mengi, lakini nikiona mtu anatumia kalamu yake kumkosoa Feisal Salum naona kama anafanya anasa. Ukimkosoa Feitoto sawa, mara chache sana Feitoto anapata nafasi kwa sasa YANGA mbele ya Feisal Salum. Feisal Salum kwa sasa ni muhimili mkubwa sana wa taifa letu. Bila shaka Alvaro Palaya La Liga atatupatia majibu sahihi kuwa Feisal Salum ataelekea wapi inshallah. Ati Feisal Salum 94, good job. Ya, hayo ni baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyaainisha hapo wakati akichambua Feisal Salum lakini pia na Mukoko Tonombe. Ukiangalia Feisal Salum, niseme kwamba Feisal Salum ndo wa sasa, Feitoto ni wa enzi zile. Inamaanisha kwamba ukiangalia mchezo aliokuwa anaucheza enzi zile anaitwa Feitoto, basi sio sasa hivi ambapo anaitwa Feisal Salum. Kwa sasa ana kiwango cha hali ya juu na kipaji chake kinaendelea kuonekana. Niseme kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemezi kidogo na watazidi kutegemewa hata kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwamba takwimu za washambuliaji wakati YANGA Sports Club katika mechi ambazo walizoanza kikosi cha kwanza, hapa ukiangalia Michael Sarpong amecheza michezo 5 alafu amefunga goli moja, huku pia Waziri Junior amecheza mchezo mmoja na amefunga goli moja. Yakub Songne amecheza mechi 3 na amefunga goli moja. Kati ya hawa watatu nani anastahili kuanza katika kikosi cha kwanza cha YANGA Sports Club? Iwapo kocha Cedric Kaze ataweka mfumo ule wa kumtumia mshambuliaji mmoja, unahisi ni nani ambaye aaminike zaidi kati ya Michael Sarpong, Waziri Junior lakini pia na Yakub Songne kucheza mchezaji mmoja? Yaani nani aanze kikosi cha kwanza kama kocha atatumia mfumo wa mshambuliaji mmoja? Kama ambavyo umeona mechi zao lakini pia na takwimu ambazo nimekuwekea, basi utaweza kudondosha maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.